Da samani. Habari za kwako?
Salama.
Pole sana. Pole na maisha.
Kivipi mchana wote tunaweza kupeana pole?
Maana naona unaonekana umevurugwa mwanangu.
Mimi niko sawa, sijavurugwa.
Sasa ni kweli.
Sidaiwi kodi, sidaiwi umeme, sina mtoto ninayemsomesha. Nivurugwe kwa kipi? Sina maisha magumu.
Yaani maana gangu mimi nakumbuka hapo nyuma, miaka ya huku nyuma kabisa, ukikutana na msichana kama wewe binti, siketi yake ilikuwa mpaka hapa, unaona hapa kabisa, marufuku inaonekana singo, unaona.
Navurugwaje?
Sasa hii miaka hii nikiona hivi mtu yuko kwenye kuogelea ndio kidogo, lakini sasa hivi banangu amwangalii kwamba hii nguo za kuvaa kwenye musiki wa usiku au si za kuogelea popote, kibini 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 bikini mnavaa barabarani, bikini za huku kwa juu nazo mnavaa za kuogelea kule, mnavaa bikini barabarani.
Bikini.
Umefilisi nywele mpaka huku, wewe mwanamke, nywele zenye si za Msimbazi si za wapi, ifasheni zenu inaonekana siko kwa ajili ya mauzo, sio kwa ajili ya maisha upendeze. Nyinyi ndio mnaitesa na serikali mpaka wale wa sokota, sokota kosota mnawasumbua sana mpaka sasa nafika sehemu na wasokota wenyewe, kama ni wanamuziki, si kama ni wasanii wa mfurugano. Sasa unajisikia amani hapo ulipovaa kwenye barabara huko na kuchwarika
Umemaliza, umeweka kituo.
koma.
Koma. We mzee samani, hujanizaa. Ukoo wangu hujui, nilikotokea upajui. Upo, jua linawaka ili mchana kwapo tusitafutiane kumtafuta nani mchawi. Tusitafutiane mihali nikaonekana mbaya mimi, kumbe mbaya wewe. Wewe ule mtoto siku hizi adabu na watu wazima hana, stakafilai nikaanza kupa maneno ajabu kati mbaya wewe. Baba, jua linawaka, joto limezidi hapa mjini saizi nikavae sketi na shuka paka kwenye vidole vya vidogombe vya miguu inahusu kitu gani? Na ninavaa nguo ndefu ili iweje labda, na ninavaa nguo ndefu namvalia nani ama ninamuogopa nani hapa mtaani?
Taratibu sasa.
Maisha yangu kivyangu vyangu, mambo yangu kivyangu vyangu. We kama nani unakuja kunipandisha mimi sauti, unanijia juu juu, tako liko juu juu, mtu mzima kama wewe kama mtungi wa gesi, unanipangia maisha yangu mimi kuhusu kuvaa kwangu, kuvaa kwangu mimi kana kuhusu nini? Fanya midole imekutandamaa mbwa wewe, unaingilia mavazi yangu utafikiri tanga napeleka salamu kwa nge.
Samawani, samawani, samawani. Mama.
Una adabu?
Kulapuko au matusi?
Na mimi nimeweka kituo.
Mama.
Wewe si unafundisha tabia?
Yani hata breki hauna.
Wewe unafundisha tabia?
Unakanyaga tu kwenye zebra, unakwenda tu kwenye matuta, unakwenda tu. Umeona sikareli kusocha, unakwenda. Kwa wazazi kwenu wamefilisika.
Kidole na macho yangu.
Mtaa wenu umefilisika wazazi.
Hiyo sura ndo ofisi yangu.
Nasema mtaani kwenu umefilisika wazazi.
Sura ndo reception. Sura ndo reception, ndo ninapata kula. Kidole na macho. Ongea kwa ustaarabu. Kama uko tayari nifungue Times FM. Niendelee ama niweke kituo? Wewe si wa kurekebisha tabia. Mtizame chogo lake lilivyomchachamaa. Utafikiri ngado anatoka kwenye maji na kwenda kupanya nani kupunga upepo nchi kavu. Una hata aibu.
Bado pengine
Misikio yake ilivyomsimama nje kwenye kichochoro uvuki mbwa wewe.
na pengine alafu na pengine kosa pote na pengine.
Kama nguo ndefu unaninunulia wewe. Unanunulia wewe nguo ndefu. Unajua mimi ninakozitoa bei yake unajua? Ama unanivaa vaa tu kia sala sala. Una mtoto wa kike kwanza wewe umezaa wewe ama mgumba? Wewe mbwa ni.
Ah! Ah!
Tena usinipangie pangia maisha yangu, nitakuja nikupeleke mtaani nikuzalishe.
Sasa hapo
Mama hapo nani sijazaa mtoto mtu mzima kama wewe mimi. Hapa nilipo mwenyewe mgumba. Mama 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 kwenda.
mwenyewe kwanza.
Oh shit! Oh shit!